Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Gavana, mimi naitwa Rashid Maalim Isaac, chairman ya jamii ya Adola ambaye 100% tuko imani na wewe, tuko imani na serikali yako. Isitoshe, sisi tuko imani na jamii ya Garre yote, walakini ndani yetu sisi kama Adola, wewe unajua historia yetu. Kuna wazee yetu ambaye ni macho ya jamii hizi. Hawa wazee isipokuwa ubinafsi yao, watu 7 au 8 ama 6, andika kijana yangu, andika msichana yangu, andika dada yangu, andika mtoto yangu, isipokuwa hayo hakuna kitu ya jamii ambaye wanahusika naye, wala hakuna huruma kwa jamii. Mimi kama chairman, wewe unajua hakuna mambo yote mimi nahusishwa. Nikijaribu kutafuta haki ya hii raia iko wapi, na mambo huyu Rashid analeta siasa pigeni vita mpaka tumefika leo tukasema waacha tutafute appointment ya governor. Mimi na first chairman yangu tulienda, tulikuwa na wazee, tukatafuta appointment kwa county secretary yetu. Saa hiyo ndo balaa inamdoka, nasemekana hii machokora mahanin kwa shago naweza kuona ofisi ya governor namna gani.
Washago.
Sisi tunaweza kukuona usiku na mchana. Nataka kama Mungu nakubaliana na sisi tutafute, tunafanya mpango, tutafute, tununue gamia na umbusi kadhaa, tuite Adola yote.
Nuto
Ni wewe itikia sisi haki yetu itafute, wewe bado dhulumu sisi, sisi ndio tunadhulumiana. Tunajua mambo ile kwa ndani yote. Wakati serikali yako imetokea, kitu cha kwanza ulitoa ni ya dola, lakini kitu imeuzwa, ile kitu viongozi yetu ndio waliuza, viongozi yetu ndio waliuza. Sasa huruma nyingine itatoka wapi? Sasa tukitafuta kitu kingine hawa na block, hatuko na hawa sisi, hapana, na hawa si ni madugu zetu, viongozi wetu ambaye tumefuata makaa 25 kwa wakati huu, kwa sababu hakuna huruma kwa raia, kwa jamii yao. Hawa ni binafsi yawa, sisi akapana iko pamoja na hawa. We itikia sisi, nifanye mkutano na jamii yangu, niweke tarehe na county secretary, itikia sisi tujue mimi au wazee ya dola na hiyo watu 7, nani kuna nguvu, nani inashikilia jamii. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi kama watu jamii wa Adola ambao wazee yote iko hii message yetu anaenda kwa Gavana Guyo, na tunasambaza kama watu ambao tuko nyuma yake, na tunaongea jana mitini yetu ya jana kidogo ametatizwa, tunatuma tena ile message hiyo tu kama jamii wa Adola, na mkutano wetu bado kubwa kuliko hii, anakuja kwake na tunaomba appointment yetu, tunaongea na lugha ya kijamii ya Adola. Adola yote iko pamoja na tunaunga mkono, hatutaki gharama kwake, tunataka kuchinja gamia tushike wala youth wa vijana, wazee, wa mama, atuitikie tukae pamoja. Hiyo ndio mimi natuma kwa gavana huyo.